Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatatu, wanaita the Blue Monday. Nishajiuliza sana hivi nini maana ya Blue Monday, lakini nikakosa kupata jibu. Hem, leo nyie watazamaji wa Galaxi Media niambie nini maana ya Blue Monday? Kwa nini ikaitwa Blue Monday? Na maana Jumatatu inakuwa ni ya blue ama ni kitu gani kina happen mpaka wanakuwa wanaita Blue Monday? Okay, uko na mimi Jojo TZ ambaye nahakikisha na kupitisha katika story zote zilizo happen katika mitandao ya kijamii, lakini pia interview, fashion forward na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vimejumuishwa ndani ya Gala Vibe. Unamaanisha utapata vibe la kila kona, vibe la kila kipengele. So tukianza na kipengele cha what hot now, namaanisha vitu gani vimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Leo tutamzungumzia Harmonize pamoja na Wema Sepetu. Unajua kuna vitu gani ambavyo vimehappen juu yao au watu wawili. Tukianza na Harmonize bwana, Harmonize amewapa dongo wasanii wa Singeli siku ya jana, I think. Yes, amewapa dongo wasanii wa Singeli. Sasa mimi nikasema ngoja nililete hapa tu discuss. Hivi ni kweli wasanii wa Singeli hawaimbi vitu vya maana? Ina maana wanaimba vitu ambavyo haviwezi kuimbwa na watoto, haviwezi kuimbwa na wazee, vinaimbwa na Gen Z peke yake. So Harmonize amewaambia wasanii wa Singeli kwamba muziki huu ni muziki wetu sisi wa Tanzania, so tujitahidi kuimba vitu vya maana. Before I think wasanii wa Singeli walikuwa wakionekana kwamba ni wasanii fulani hivi ambao wamekaa ki street street sana, yani hata mavazi yao madawa kwa wingi before, lakini sasa hivi naona wameanza kuwapa heshima kidogo mpaka kufikia hatua Harmonize anasema kwamba wawimbe vitu vinavyoeleweka. Ina maana kwamba wameshaona muziki wa Singeli uko mahala fulani. So mimi nataka kujua ni kweli muziki wa Singeli hauimbwi inavyotakiwa ama wasanii wa Singeli wanaimba vitu vya visivyokuwa vya maana ama ni promo tu? Au unaona ni kweli Harmonize anachowaambia wasanii wa Singeli amepatia ama yuko sahihi? Ni jambo la kujiuliza kidogo. Au mtu ukisema kwamba ibilisi alinipanda sana ningefanya nini, sio kitu cha maana. Kwa upande wako wewe mtazamaji wa Galaxi Media unaonaje? Hiyo ni warning ama ni ushauri wa Harmonize kwa wasanii wa Singeli. Tukiachana na Harmonize, twende kwa Wema Sepetu. Bwana, leo Wema kalia na waja. Kalia na waja sa, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana. I think tangu tunakuwa tunakutana na wasanii kusingiziwa vifo. Unajua bwana, kusingiziwa kifo bwana so kitu cha mchezo. Kusingiziwa kwamba umefariki, unakuwa una imagine watu wananifikiriaje ama watu wananionaje mpaka kunisingizia mimi kifo. So leo Wema Sepetu amelia na Watanzania ambao wameandaa habari ya kwamba amefariki. Unajua sisi waandishi wa habari ama watu ambao tunamiliki page tofauti tofauti, pia sometimes tunatakiwa kuangalia vitu ambavyo tunatakiwa kuposti. Unaweza ukaposti mwisho siku ukaishia kulipa fine, unaweza ukaposti mwisho siku ukaishia sento na vitu kama hizo. So amelia na watu wenye page tofauti tofauti mnaowamsingizia kwamba amefariki kwa sababu leo kapostiwa kwamba amefariki. So imagine unavomposti, akipostiwa mama yako au akipostiwa dada yako ama baba yako ama kaka yako, ni kitu gani kita happen kwenye familia yako au kwa wazazi wako? Sio vizuri. Wasanii pia ni binadamu. Tatizo letu sisi wabongo tunajua kwamba wasanii wanaweza kuhimili kila kitu, which is wrong. Wasanii pia ni binadamu kama sisi. Yaani the way unavyomuona mjomba wako, msanii pia yuko hivyo hivyo, ana moyo. So sometimes kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvihimili kwenye mioyo yao. I think tunatakiwa kuangalia ni kitu gani ambacho tunawaambia, tunaandika kwenye peji zetu. Jamani, ni watu pia. So hiyo ni wa upande wa what hot now. I think vime happen vitu vingi sana, lakini kwa kuwa Gala Vibe tuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuongelee na muda ni mchache na tuko nje ya muda all the time. So tuende kwenye upande wa interview. Kwenye upande wa interview sisi leo tumemfuata Doto Magari. Doto Magari pamoja na msanii wake Rema. Sasa bwana tumepiga story na Doto Magari kuhusiana na msanii wake, walikutana naye wapi. Lakini kitu ambacho alinichekesha Doto ni kwamba anamuonya sana Chino. Chino alivyofuatwa DM miaka miwili iliyopita na Dogo Rema alimchukulia poa, lakini sasa hivi kaona Doto amemvarisha, ameng'aa, kaanza kuwa na jina, anaanza kuona kwamba sasa hivi anastahili. So amempa onyo kali sana.
Chino juu ya msanii wake. Tumepiga naye story juu ya vitu vingi sana, lakini kitu ambacho ametuambia msanii wake, mkimwona anarandaranda jua ni mwanaharakati, anatengeneza popcorn yule. So mkimwona anarandaranda jua ni mwanaharakati. Kitu kingine ambacho tulipiga story na Doto ni juu ya harusi ya Manara. Tunakumbuka Manara siku jana walianza conversation na Rukaya kupitia Rushaina, I mean, kupitia Instagram huko. Alimposti picha za ndoa yake, akamposti picha zilizokuwa pamoja, lakini akamuuliza Rushaina, uko tayari? Rushaina akajibu ni wewe tu sweetheart. So tutarajie chochote. Na Doto yeye kama aliyewahi kuwa msemaji wa Manara before ametuhakikishia kwamba at this time pia hatakuwa msemaji, yeye yuko upande wa brother yake all the time, na akasema pia sio dhambi kurudia matapishi. Haya, kuna nyewe mnaosema ex na ndazi ni bora andazi, mwenzenu kasema sio mbaya kurudia matapishi. Tukatazame interview, tukirudi tumalize na fashion forward. Okay, hiyo ni interview ambayo tumeitazama huko, lakini tukija kwenye fashion forward leo kidogo nimekuja kitofauti kidogo. Hivi kwa nini umeshawahi kujiuliza rings ambazo wadada wanavaa mkononi zina asili gani? Lakini sio wadada tu, hata wakaka siku hizi wanavaa rings, na maanisha bangili. So bangili ni moja kati ya kitu ambacho ukivaa kidogo mdada unaonekana classic fulani hivi. Tofauti na mimi hapa nimetinga zangu saa, lakini sometimes unaweza ukanikuta nimevaa bangili, nimependeza na vitu kama hizo. So bangili, mimi nilikaa nikajiuliza hivi bangili zilitokea wapi mpaka kusababisha wadada sasa hivi kutinga nazo kinamna fulani. Lakini nikaja kugundua kwamba kumbe bangili zilianzia India, lakini pia zilianzia Afrika. So wa Afrika pia zilianzia India, walikuwa na style yao, I think ndo zile chuma, lakini pia Afrika ni zile kacha zile ambazo tunapenda kuvaa zinakuwa na muonekano fulani hivi wa kacha kacha hivi. So wakasema kwamba katika tafiti zangu nikaona kwamba bangili zilianzia maeneo hayo India kwa zile ring za chuma, na kwa kibongobongo ni zile kacha. Sasa mimi nikataka kupata comment kutoka kwenu hivi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bangili ama zile kacha zile za Kiafrika zina spiritual things, kwamba ukivaa unakuwa unajiwekea spiritual things ndani ya mwili wako. So sio sahihi kuvaa bangili. Ama wewe mkaka ukikutana na mdada amevaa bangili unamchukuliaje muonekano wake? Nitakupitisha katika picha za bangili kadhaa kadhaa, alafu pia utanirushia comment juu ya swala zima la spiritual way katika upande wa kuvaa kacha. Au ndio vile wa Bongo, I mean wa Afrika, hatupendi vya kwetu, kila cha kwetu tunaona ni cha kichawi. Sina mengi zaidi. This is Galaxi Media, this is Gala Vibe. Mimi naitwa Jojo TZ, nilikuwa nakupitisha katika vipengele vingi zaidi. Tukutane baadaye. Mwah.